Kila kitu ndani tayari hapo.
Kila kitu tayari.
Na mtoto yupo.
Mtoto yupo na mtoto shule ametoka kula ameingia kulala sasa hivi.
Sikia, chap chap. Bajaji inatusubiri huko.
Haya sawa.
Changamsha.
Ah.
Ndoa yangu isije ikapata matatizo kwa kupitia wewe. Nijua dadako sina roho mbaya hiyo. Ila nashukuru kama mwenyewe umeona umuhimu wa kuondoka nyumbani kwangu upo na unaona kama yatakukuta makubwa zaidi ya yale, ni afadhali tu ukaenda. Nisubiri hizi siku mbili, mimi nitakutafutia nauli uende nyumbani. Sawa Kase?
Amna dada. Sawa nitaondoka, lakini ukimleta mdada mwingine mimi nitaondoka nasi wewe katika furaha bado ile ile.
Hapana. Itabidi tu uende nyumbani, tafadhali Kase. Sawa? Nielewe kwa hilo mdogo wangu.
Nitajitahidi dada kukaa na kaka vizuri kwa ajili tu ya Nasi. Kisha mambo yakikaa sawa, ukimleta muda mwingine mimi nitaondoka hata kama kwa muda kidogo.
Hapana. Haya ndo maamuzi yangu sasa hivi. Sawa.
Nimejitahidi kumwambia dada, nikahisi labda atanibembeleza, lakini ndo kanipa kipaumbele cha kuondoka. Lakini bado sijamaliza jambo langu. Inabidi nipambane, nimalize jambo langu ndo kisha niondoke. Kase, kwa makini.
Kase huyo. Kase kafanyaje?
Kase alinifuata, ameniambia anataka kurudi kijijini. Kwa na mimi nilikuwa nafikiria swala hilo hilo kwamba Kase tu aende nyumbani kwao. Kwa alivyoniambia hivyo, na mimi nikaona sina budi, nikamwambia tu aende. Wacha nimwandalie nauli siku mbili tatu na hela ambayo itaenda huko kumsaidia. Afu baada ya hapo aondoke zake. Lakini sasa nilichokuja kushangaa mume wangu, yaani yeye ndo kaniambia anataka kuondoka, lakini kageuza kibao, Nasra atabaki na nani?
Mbona hii movie tamu sana. Movie yenu tamu sana. Yaani Kase alikufuata wewe, anataka arudi kwao. Ulivyomkubalia anakwambia oh, Nasri atabaki na nani? Kwa hiyo anajali sana kuhusu Nasri. Kwani Nasri hapo nyuma si alikuwa anaishi na sisi na wazazi wake? Kwani tulikuwa tuna dada wa kazi? Oh, Mama Nasri, Mama Nasri. Mimi naona ni heri aondoke. Na heri aondoke, uniambie gharama bei gani tumpe aondoke zake basi.
Sawa, ila wacha kwanza siku mbili tatu zipite, kwa sababu nimwandalie hiyo nauli, afu nikamchukulie vitu mjini, afu na mimi niweke mambo sawa, afu baada hapo nitampeleka aondoke zake.
Mimi nishajivua. Nishajivua. Ushaisikiaga nyimbo ya Mwasiti? Leo nalivua pendo mimi nilopenda zamani. Na mimi nishajivua kuhusiana na Kase. Kase ni wa kwako. Ikitokea ameumwa, ikitokea amefariki hapo, ikitokea chochote, yani chochote kitachotokea kuhusiana na Kase, mimi sihusiki, kwa sababu mimi unanitumu ni mbakaji, nitaka nimbake mdogo wako. Kwa hiyo mimi sihusiki chochote kile.
Sasa mbona unaleta mambo mengine? Sisi tulishamaliza Mungu.
Tulimaliza vipi? Yaani amemalizika vipi kwamba mimi ndio mwenye makosa? Hayo yameisha, mimi nilikuwa na makosa.
Taondoka, maana ugomvi wangu mimi na wewe humu ndani ni Kase. Kila siku inavyokucha ni Kase, amani hamna. Kwa hiyo tu Sasa hivi ataondoka ili mimi na wewe tubaki tuna amani humu ndani. Ila sema mume wangu ni nini? Najipa tu moyo mgumu. Sipendi hata Kase aondoke.
Hey. Uchawi upo. Uchawi upo Mama Nasiri. Huyu Kase jamani, sasa inabidi niwe mpole, niwe karibu na Kase. Anifundishe alipokuloga wewe. Na mimi huko huko nende nikuloge. Hivyo mwanamke unawezaje kumpenda dada wa kazi kuliko mume wako? Mbona unampenda sana huyu binti? Hivi unadhani mimi nikikuloga ukinipenda kama unavyompenda Kase, hata robo tu unavyompenda Kase, mbona mimi nitanenepa mwenzenu? Nitakuwa na mashavu kama mimba ya panya.
Kwa hiyo mimi sikupendi wewe.
Ah. Yaani wewe fikiria unampenda mtu tu ambaye umfahamu dada wa kazi kuliko mume wako kweli? Yule ana uchawi gani?
Hapana, yule ana nafasi yake na wewe mume wangu pia una nafasi yako.
Ah, na kumbe Mbeya nao wachawi, sio Sumbawanga tu na Tanga. Mbeya wana uchawi fulani hivi wa kitajiri huo, wa punje za mahindi.
Hizo ni story tu bwana.
Kumbe hadi kwenye mahaba, mahabuba. Ah, yule mtoto amekama yani wewe ni yule chizi ambaye alikuloga afu amekufa. Ndio Kase alichokufanya wewe. Yaani Kase kakuloga afu akafa. Yaani mwenyewe amekwambia anataka kuondoka. Ukamkubalia, bado ukamuona kama analeta ugumu, manake kama ana kitu hivi. Bado unakuja kuniambia mimi ila sipendi aondoke jamani.
Okay, Aisha ataondoka ili mimi na wewe humu ndani tubaki tuna amani. Maana kila siku humu ndani ni Kase, Kase, Kase. Hatuishi kugombana. Kase.
Asante Mungu. Kwa nini asiondoke hata leo jioni? Ila mimi nikupe.
Subiri ajiandae mtoto wa watu ataondoka. Maana nimemwambia siku mbili tatu.
Ah, okay, haya ngoja mimi niende huko. Ah, kazi ipo.
Yako
Ah, nzuri tu, sijui
safi mzima.
mzima.
Umependeza kakaangu.
Asante, hata wewe umependeza sana.
Kweli?
Kweli kabisa.
Asante. Yaani wewe kaka una pepo yako. Yaani mtaa mzima wanakusifia. Yaani una upendo, una moyo mzuri, mkeo unampenda, unamjali kweli yani. Sio mke wako tu, majirani wa nje na sio majirani tu. Yaani kila unayemuona mbele yako lazima umjali. Kwanza ni mstaarabu kakaangu wewe. Tena mstaarabu sana. Yaani alokulea akakulea vizuri.
Nashukuru.
Yaani kakaangu, yaani mna sifa nyingi sana ambazo hata kuzielezea muda mwingine nashindwa. Yaani natamani nikwambie zote lakini nashindwa kakaangu, yaani wewe. Yaani Mungu akuweke. Yaani akuweke, yaani mponji unasifika. Yaani mtaa huu yaani ni mponji tu. Kila mtu anatamani kuwa na mwanaume kama wewe. Yaani mimi mwenyewe mke wako angechelewa tu, yaani mimi ndo ningekuwa mkeo. Au ni wewe mke wa pili?
Usijali. Mbona sijawahi kukuona? Unaishi mtaa huu?
Mimi si jirani yako, yaani ikitoka tu hii nyumba yako hapo kwa nyuma, nyumba inayofuata tatu ndo nyumba yako tu sisi. Ndo ninapokaa mimi. Kila siku nakuona unavyopita na mkeo, nakuona unavyozunguka zunguka. Yaani kakaangu, yaani wewe. Yaani Mungu sio akupe nini kwa kweli.
Haya bwana, nashukuru. Nashukuru.
Alafu pia kakaangu, sio tena mwezi wa Ramadhani hata sielewi yani. Yaani mwezi umenikalia vibaya, alafu leo sijui nafuturu nini, hali ngumu. Ni kweli yani ndugu yangu. Sio utanisaidiaje kakaangu?
Ah, okay.
Mungu sio akupe nini kakaangu? Yaani kule anayoongeleka mtaani ni hayo kakaangu, si Mungu akupe nini? Yaani da! Yaani leo nilikuwa sielewi. Yaani leo sio ningefuturu maji. Kakaangu yani alhamdulillah. Yaani sijui yani Mungu akupe nini. Kaka una upendo wewe. Kaka unasifa. Yaani kaka unasifika sehemu zote yani. Yaani unasifika.
Yaani kaka una moyo wa kipekee mtaa huu, yani Mponji unasifika, yani Mponji. Yaani sijala nitokea asubuhi na hii swaumu na jana sikula daku. Asante sana yani kakaangu, Mungu akubariki sana kakaangu.
Usijali, tuko pamoja.
Yaani Mungu sio kuzidishie nini kakaangu jamani.
Usijali, karibu sana.
Asante.
Ya, karibu sana.
Bye.
Banasli, Kasi alinifuata. Kanibembeleza sana, yani kanibembeleza sana. Kasema anaomba abaki siku mbili tatu ili afanye maandalizi.
Kwa kamjibuje?
Mimi mume wangu nikamwambia saa, ndio maana nimekuja kukwambia wewe.
Sasa Manasili, huyu mtoto mbona anakupelekesha sana? Anakuomba siku mbili tatu, yeye za nini? Anajiandaa kitu gani? Yeye ni mginshu tu ya kuchukua vitu vyake, nauli hiyo hapa ondoke. Anajiandaa na nini?
Mume wangu kanipa sababu, ndio maana naongea hivyo. Kasema kesho anataka aende Kariakoo, kesho kutwa afue na apange vitu vyake kwa mpangilio, ili siku inayofuata aondoke zake.
Manasili, huyo Kasi ana kitu gani cha maana cha kujiandaa hapa? Hivi uone hizo siku anazoziomba ni za mkakati, afanikishe kama alikuwa na jambo lake. Yule ni kumbeba tu aondoke kwao. Ajiandae, anajiandaa kitu gani? Nasili, sababu zake hazina mashiko. Sababu zake hazina mashiko. Alikuwa na uwezo wa kujiandaa. Hem, kuwa makini na huyu binti. Yaani anavyokuambia naomba siku mbili tatu, maana yake kuna bomu lake hapa, anaona ndani ya siku mbili tatu ili litakuwa limekaa sawa lilipue. Sio issue ya kukomba na ukakubali. Huyu binti anatakiwa asijue lini anaondoka. Yaani issue tu naamka kesho, unaambia mama wewe nenda, mambo mengine utaenda Kariakoo ya Mbeya huko huko Mbeya hamna Kariakoo huko huko utajua mwenyewe.
Sawa, nakuelewa, lakini kwani tusimwache hizi siku mbili tatu? Sio nyingi, lakini mume wangu unajua.
Okay, sawa. Maana inaonekana kama ana panic sana kuhusu huyu binti. Kuna muda nasahau kwamba nilikwambia kila kitu kiko juu yako kuhusu yeye. Sawa. Ehe. Nadhani wiki sasa imepita. Afya yako imetengamaa vipi kuhusu biashara kule? Fanya mpango uende. Biashara sio kitu cha kumwachia mtu baki. Usije ukakuta tu nanilia mashelfu hayana nguo.
Sawa, nitaenda, ila mume wangu mimi ninachokifikiria saizi kichwa kinauma yani. Unajua yani Kasi ataondoka, mimi nitakuwa kazini, mwanangu atakuwa kwenye mazingira gani? Atatoka shule, hamna mtu, katakuwa peke yake jamani.
Manasili, acha maisha hayo. Maisha hayo siyapendi kweli. Maisha yanaondoka mtu, tena mtu mwenyewe tu kaja muda mfupi, unaona kuna pengo kubwa kwenye maisha yako. Huyo tumeishi naye muda gani? Miaka mingapi mpaka useme akiondoka huyu tuna, kwani kabla yeye kuja tulikuwa tunaishije hapa? Acha mambo hayo. Nafasi ya moyo wako mpe Mungu. Acha kumpa mtu nafasi kiasi hicho eti akiondoka huyu. Sisi tulikuwa tunaishi na maisha yetu. Yaani kwamba yeye ndo amekuja kusababisha kitu gani kikubwa kwenye familia yetu. Mwache aende, sisi tuendelee na maisha yetu. Kuna kumng'ang'ania mtu. Wakati mwingine Mungu anamuondoa mtu kwenye maisha yako ili wewe ubaki salama kama ulikuwa hujui.
Sawa, nimekuelewa.
Ila sasa subiri Kasi atakapoondoka ndipo utaenda kwenye biashara. Ushinde naye hapa kutwa nzima, asije akaleta majanga hapa kwangu.
Hapana mume wangu, mimi hilo sikubaliani na wewe. Kumbuka kule dukani nimemweka mtu mgeni, na siku zote mtu biashara kama sio ya kwake hawezi kuitilia maanane. Atisija kaniingizia shoti, mimi lazima niende kazini kiukweli.
Hivyo mwanamke upoje? Mbona umekuwa mbishi sana? Umekula chips na mayonnaise nini huko unapoenda? Mtu umekuwa mbishi kweli kweli. Haya, tuachane na hayo.
Hapana.
Ila kumbuka kuwahi kurudi nyumbani kulinda mali zetu.
Sawa, hilo halina shaka, nitawahi kurudi.
Haya basi, ngoja tuachane.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila oh,
Mambo shoga yangu.
Poa vipi?
Safi mzima?
Mzima sijui wewe.
Mimi niko poa shoga yangu.
Niambie.
Yaani hapo nimetoka nyumbani kwangu hata kuosha vyombo mwenyewe sijaosha. Ngoja
Wewe tena ninavyokujua.
Mimi nakosaje mapya kwanza?
Nakuelewa vizuri eh?
Sema na uheshimu tu mwezi jamani. Si unamjua yule kaka yule mponji yule baba anayesifika mtaa mzima.
Kafanya nini tena?
Yule mzee wa kutatua. Leo simekutana naye pale njiani. Nikamsimamisha akasema ngoja huyo leo nimpime imani huyu. Nikaanza kumpampisha, nikaanza kumsifia, nimemsifia. He! Nikajifanya nina shida ya iftari leo. Akataka kutoa shilingi 2000 kwanza. Nikaendelea kumsifia, mama kaongeza mara 5000, mara 10,000, mara 10,000. Mama ikafika 39,000. Yaani imekosekana buku tu kufikisha 40,000.
Wewe tena ninavyokujua eh?
Baba nimemshukuru kama nina shida kweli. Yaani nimemshukuru yule mzee jamani, anapenda sifa. Baba yule ni anapenda sifa, sio kama atajenga hata nyumba ya pili. Ni ana sifa, anajifanya anatoa basi na vile ukimsifia ndo kabisa. Hata
Shoga yangu na wewe umezidi. Yaani mtu amekusaidia kwa moyo mkunjufu. Mkaka wa watu hana tatizo lolote lile. Unaanza tena kumkandia. Ila si binadamu. Yaani hatuna shukrani kabisa shoga yangu. Jifunze kuwa na shukrani. Na ndio maana huwezi kufunga wewe.
nawezaje kufunga na umbea? Na tena mimi sio mbea, mimi mlemavu.
Na kwa kweli wewe ni mlemavu.
Yaani maana hii kitu iko kwenye damu hii. Yaani
Na kuacha huwezi.
nilivyoanza kumpampisha baba malavu ya toa nikamshukuru kama vile nina shida kweli. Basi kavimba bichwa. Anapenda sifa yule baba. Ni anapenda sifa.
Haya shoga yangu. Nipe basi na mimi 2000.
We nawe.
Sio wewe nayo, mimi mwenyewe na shida. Naomba 2000. Hela zote hizo shoga yangu.
Na madeni kibao vikoba huko vinanidai. Shoga yangu yule Muha nilomkopa juzi hotpot naye. Hela ndabaki hata na mia sasa hapa mifuko. Yaani ile baada ya kuipata nilishukuru Mungu na shida zangu nimeenda kulipa madeni. Yaani kukimbilia madeni hata buku mkononi hapa sina, mfuko huu. Niangalie shoga yangu.
I say, si binadamu hatuna shukrani. Yaani mtu umemuomba akakusaidia bado tu unamsema vibaya. Yaani hatuna shukrani kabisa.
Hey, hey.
Mume wangu, ni kuna kitu nilikuwa nakifikiria.
Kitu gani?
Sawa, tumefungua biashara, biashara yetu inaenda vizuri kabisa, shukuru Mungu. Ila kule kwetu huwa tunalima mpunga eh? Naona hata bora tuende tukakodi hata eka 2, eka 3, tuweze kujikita na kilimo pia.
Wazo zuri, lakini siamini sana katika kilimo. Mimi naamini kwenye biashara hivyo.
Hapana, kilimo pia kinasaidia, na kilimo inatakiwa usikate tamaa. Unaweza ukalima mwaka wa kwanza ukakosa, lakini mwaka wa pili ukapata zaidi ya pale, yaani ukasahau maumivu yote ya uliokosa mwaka jana.
Kwa mfano eka moja ni nini tunanunua au tunakodi sasa?
Kwa kwanza tunakodi
Eka moja kukodi.
300,000 hadi 270,000.
Baada ya hapo ukisha kodi shamba kuna sijui kulima sasa hilo shamba kuliandaa kwa ajili ya kupanda nini. Yaani in short nipe gharama zote kiujumla mpaka umevuna hivyo. Ni kama bei gani?
Yaani kiufupi hapo kwa mahesabu ya haraka haraka ni kama 1,000,000 hivi. Hapo kuanzia kupanda, kubelega na yaani kila kitu ni kama 1,000,000.
1,000,000 kwa eka moja. Na eka moja unapata gunia ngapi?
20 au 25 hivyo, kutegemeana sasa na yani na mvua zenyewe.
Na gunia moja bei gani?
Laki
Gunia moja laki. Kwa hiyo magunia 20 maana yake 2,000,000.
yeah.
Na kilimo hiko kinachukua muda gani? Yaani huo sijui mchakato mpaka uvune ni kama miezi mingapi?
Ukilima wa 12 unavuna wa 4 au wa 5. Ukilima wa kwanza wa 6 unavuna. So hakichukui muda mrefu kiufupi.
Sasa Mama Nasiri hapo umepiga hesabu vizuri. Kwa hiyo miezi kama 6 au 5 unapambana kwa ajili ya kupata milioni 1. Kwenye biashara miezi 6 au 5 umeingiza bei gani? Si kwamba nakupinga, lakini wewe piga tu mahesabu hapa. Labda kwenye kilimo nadhani itanoga zaidi, labda tufanye uwekezaji mkubwa, sio eka moja, si ndio?
Sawa, mimi nilikuwa natoa kama wazo tu yani.
Sawa, itabidi tulime eka 20 sasa.
Sawa, itakuwa ni nzuri.
Sawa, haina shida, tutalifanyia kazi. Kwa hiyo kama tukilima eka nyingi, msimu usipokuwa mzuri, manake ndo tumepukutika.
Yaani kiukweli hapo mume wangu inabidi tuwe mvumilivu, maana unaweza ukalima ukapata au ukakosa. Na ukikosa hutaki kukata tamaa, mwaka mwingine rudia, unaweza ukapata.
Hamna bwana, hatuwezi tusiweke imani ya kukosa, tutapata.
Yaani hivyo.
Basi asante sana mke wangu, nimependa mawazo yako, umenitanua. Kunitanua tu. Twende. Umeniongezea kitu kwenye maisha yangu kwamba mimi nilikuwa imani yangu kwenye biashara zaidi, lakini kumbe natakiwa niamini vile vile hata kwenye kilimo.
Kweli.
Kweli eh? Basi sawa, jambo jema, ila sema Mama Nasiri inabidi mvua zishaanza hivi, inabidi Nasiri apate mdogo wake.
Mume wangu mdogo wake hapana.
Kweli tena.
Kwa ile shule niloipata.
Kasi sijapenda. Mambo gani ambayo unaoleta? Eh? Asa kwa staili tutafanikiwa kweli mission yetu eh? Unawezaje kumwambia boss kwa unataka kurudi kwenu kijijini? Eh? Unaona uko sawa wewe? Una akili timamu wewe? Mission yetu itafanikiwa vipi? Tumia akili. Wewe ni mtu mzima, kaa ukijua pale tupo kwenye mission. Lakini cha kufanya kitu kimoja. Unielewe vizuri kwa umakini. Umakini tena uzidishe umakini wa hali ya juu. Nachokuomba kitu kimoja. Muombe bosi wako msamaha. Akupe hata siku hizi 3 tu uendelee kuishi, tukamilishe misheni yetu. Eh? Usikilie ugumu bwana hivyo. Umesikia? Unanielewa? So unaitikia tu afu ushindwe kumwambia. Lakini kikubwa yani ni mtoto. Yani hakikisha hata zile madocument yani ukisahau baadhi, lakini hakikisha ni mtoto tu. Kwanza yupo tayari mtoto.
Mtoto ana shida, yani nimeweka karibu naye kanizoea mpaka yani nikienda naye mbali kwanza hawezi yani ashtuki, alafu naweza tukatoka naye mchana kweupe.
Ila anachokomba Kase, zingatia umakini. Kuwa makini sana. Imradi mambo yetu yafanikiwe. Hautaki kuwa tajiri?
Nataka.
Eh? Inabidi hayo ndio maisha yetu mengine. Eti samani dada, naomba niulize eti njia inatoka kanisani?
Hii hapa njia ukiteremka hivi mkono wako wa kulia kanisa.
Yaani nikishuka tu moja kwa moja kulia kwangu naliona kanisa.
Kuna kanisa ni ukiteremka hivi mkono wa kulia.
Ah.
Unaona sasa? Tukataka tufumwe hapa. Ila tungebambwa vibaya.
Wewe acha tu. Sasa bosi wako hapa ameshatukuta. Sasa huku akikuuliza uko na nani yule, mwambie mpita njia, anaulizia tu njia kuelekea kanisani. So unaulizwa tena huko ujikanyage. Kani.
Haya sawa.
Sasa mimi naenda. Lakini zingatia nilichokwambia. Tumia akili bwana. Mimi najuaga mwanamke ashindwe jambo. Sawa? Ah.
Kila kitu ndani tayari hapo.
Kila kitu tayari.
Na mtoto yupo?
Mtoto Yupo ametoka shule, ametoka kula, ameingia kulala sasa hivi.
Sikia, chap chap, bajaji inatusubiri huko.
Haya sawa.
Changamsha.